Mambo kwenda vibaya, wanielewa?
Kwenda vibaya.
Kisha umempata.
Ila nyie watu wa bara si wastahimilivu.
Watu wa bara si wastamilivu. Eh. Sikiliza mme wangu, usinini usijani usini weke mbali na maeneo maeneo
Umekula nini?
We manini yani ni mida ya maniu matukio madogo madogo.
Leo sikuachi.
Jamani. Sasa Kweka, what was the meaning ya kunibeba like hell?
I can handle
Hell of the gari bovu. Yaani kama gari bovu nyanyua nyanyua yani. Au nini ile inaitwa ile? Ile kafti ile inavutaka gari inaitwaje?
Bulldozer.
Ah ah, gari likiharibika. Breakdown, breakdown, breakdown.
Break
Huyu ni wangu. Ni rafiki yangu, kanizoea, nimemzoea. Waga sisi tunabwabwaja tu. Unajua tunaendaga Zanzibar sana. Sasa haya mambo ya Kipemba waga tunapendaga. Nyie wa bara sio wastamilivu. Yaani hatuna, yani sisi hati sisi sio wavumilivu. Maana wale unajua watu wa huko baharini huko Zanzibar wanaenda vitu taratibu, sisi tunataka bra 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 speed speed. Basi wanakuja kwambia sio wastamilivu nyie. Excuse me. Mbona miamala imesoma kule Voda kwanza. Cha kwanza niwaambieje, preparation and marination. Keep it in your head. Maandalizi muhimu. Maandalizi huanza mapema. I like your lifestyle you have. Asante, asante Sabrina. Njoo. Sasa cute jamani, mambo gani hayo? Marry your best friend, of course, of course, so that you can blend the life together. Maana makiwa mambo hayaeleweki. Mtoto usicheke naye eh?
Kubakizia
Nini hiyo?
Hii kitu umeleta hapa.
Hii.
Ah, hii.
Hiyo ya kwako kipenzi, nimekununulia.
Asante.
Basi nimefanya takeaway ya kitu. Nimekwambia ni marination ya kitu kinaitwa vuruga kuku na chipsi. Sasa kwa kaniuliza eti yani bakizi. Yani bakizi ya nini usiku? Mimi nile saa 4 usiku. Ani only chai tangawizi tazia? Chai ya tangawizi. Msiogope Bi Chloe, unamuogopa vipi binadamu mwenzio, kiumbe mwenzio? Kwa kuwa ana nini cha maana? Huyo kweka kapatana kununa. Hanuni ananunaga kidogo tu yani shagara bagara kidogo tu. Sijala chochote. Nimekunywa hii hapa supplement yangu na bado hata sijaoga supplement yangu. Sio kwa zile nguo leo kuziposti na kuchambwa vile, yani nachambwa utafikiri wamenunulia wao. Unaanza kuogopa tena mwenyewe hapa, na siwezi kuogopa. Hizi comment za juu nilikuwa sijazipitia. Nilale saizi nimerogwa. Anyway, ngoja niendelee. Amina, nawapenda mzeke pamoja Minza, asante. Wapenda nao mkiwa hivi inakuwa very good, ila kuna wengine mtajuta. Ni kweli kabisa. Niambie basi unapenda mimi nifurahi. Asante. Okay, na wamelala. Imvo. Come on bwana, kipenzi, si uje kulia hapa chakula. Mume wangu anamuitaga majina mengi, Imvo, Kafti, nani, da, Kweka, lakini jina lake ni Kafti. I wish niwe na mume wangu tuongee kama hivyo. Oh, tunaongea sana. Unamwogopaje mtu unaicheza naye kibaba? Ndio hapo. Hebu pata kunielezea. Aje akimbia, akimbia ndio wapi? Akimbia ndio wapi? Ndio kwake hapa. Unauza nusu bei? Of course nauza nusu bei, kila nguo naiuza kutokana na nilivyo nunua. Thank you Farmer Help, you're so positive. Thank you. Tuombee na sisi tuoane. Amina, Mungu ni mwema. Umekopa bando. Mimi nashangaa nimwambia amenunulia 10,000 10,000 20,000 huko kwenye namba sijapata bado. Vuruga nimenunua hapo. Panaitwa Nyambizi. Mimi nakaa Mbezi Beach huku chini kwa Mamnyange.
Hapo Nyambizi, vuruga ya kuku na nini na kapilipili. Yaani nimenunua vuruga. Mume wangu ni sugar, a sugar person and he doesn't drink alcohol now. Anapenda sugar stuff. I have to kumtumia boda boda aende Shoppers akamnunulie biscuit. Umeelewa? Yaani akaingia akakuta biskuti. Unajua atakaa hapa sebuleni kidogo tuongee ongee tuongee ongee. Ndio maana nasema marination. Cha kwanza msome mtu wako anapenda nini at a certain time. Kwa muda huo mjue maisha nayo yanifute kamera. Yanabadilika badilika, anapenda nini? So what I did, nikamwambia boda uko wapi? Nenda kaniletea zile biskuti zinaitwa Red Rebel Lemon Biscuits Bakers. Sawa, nikanunua mbili ndugu yako. Bei rahisi tu 5,000 sijui mia ngapi. Nikamwambia mume wangu kuna kitu chako hapa nyumbani. Tuanzie hapo leo mjalala wengi. Halafu kuna nini kunitumia nani wa mtaki. To what is it? Kunitumia muamala mtaki. Alafu I know dada nyumbani amepika samaki vizuri na nazi, lakini nikasema nope. I changed the menu for him. Nikanunua vuruga ya kuku hapo barabarani, smart kabisa, yani vuruga ya kuku. Alafu vuruga ya kuku hiyo pembeni nikachukua chips mayai imechanganywa na mishikaki na pilipili na kitunguu, iko hapo ndo anakula. Sasa sielewi. Terezia, kwani kweka ameenda kulia huku? Ah. Tunatuma na direct. Tumeni basi. Tumeni bando langu jana mmekula GB 7. Eh? Weka group walai kama nimekuvutia. Mimi ndo nilivyo yani. Yaani mimi nikipiga nani kimoja hivi. Mimi ndo nilivyo jamani mimi I was born okay, what can I say? I have a shout personality. Ndio maana mnaona watu kwa watu wote wanauzaga nguo, lakini yani amekuja rest, watu wanakuja kama vile wamehivi, kama wamelazimishwa, kama wamechapa viboko, kama sio wamefanywa nini. Mimi nina shout personality toka primary school, nursery, primary, secondary mpaka chuo. Naulize nilosoma nao IFM. Nilikuwa najulikana kwa sababu gani? Shout personality. Waweza kusoma nao Zanaki. Waweza kusoma nao Kawe primary. Mimi nimesoma shule za kijamaa tu yani. Excuse me. Nimesoma shule za kijamaa tu. Anyways, let's talk about tulipokuwa tumeishia. Jana tumeishia wapi? Rest jamani, una maneno tu mambo. Yaani kama kachumbari yenye limao nyingi sana na pilipili. Heilei. Born to shine all day every day, goddamn shit eh. Eh. Wanazanaki mko hapa, tuanzie hapo. Wanakawe primary mko hapa, tuanzie hapo. Nilikuwa najulikana Jangwani, Jangwani Secondary, Forodhani, sijui nini hiyo, as a boy, mnanielewa?